Ni nyingi. Mojawapo amesema mfanyabiashara ya kwamba hata kwenye maduka yetu kama mtu amechukua mzigo wa 500,000 au wa milioni 1, unampa risiti ya shilingi 500,000 badala ya milioni 1. Tena hiyo inatoka kwenye FD. Maana yake tunatempa na mifumo ya ukusanyaji wa kodi. Hilo halina heshima nzuri kwa Kariakoo, halina heshima nzuri kwa wafanyabiashara, lakini halina heshima nzuri kwa Mungu pia. Utaishi maisha mazuri hapa duniani ya ujanja, ukwepaji wa kodi, lakini ukifika huko unaingia kwenye kiama, sio jambo jema. Lakini pia kwa maelezo yenu, wako watu hapa kazi yao ni kufanya assessment, wanakukadiria kadirio la juu na kadirio la chini, halafu kwenye utaratibu wa kulipa mnakubaliana naye, na makubaliano mnayoyafanya yanapelekea kuipotezea pesa au kodi serikali. Asubuhi nimepokea taarifa imesikitisha sana. Kuna mahala watu wanadai wanapaswa kulipa kodi ya mabilioni, lakini wametempa na watumishi wa umma wakabadilisha kutoka kwenye mabilioni wakaweka milioni, na wako kwenye mchakato wa kukamilisha. Nimesema hilo sitalivumilia. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, sasa umefika wakati wa kuwabainisha watu wote wanaotengeneza mikakati ya kukwepa kodi, ili tuwe na uwanja unaofanana, tushindane kiuhalali na kila mmoja apate kipato chake halali.